Yetu Khadija Kopa. Kwanza ningependa nifahamu unazungumziaje tukio la leo kwa upande wako kuweza kutambulisha kipindi kipya Wasafi Media cha Mashamsham ambacho kitakuwa kinaendeshwa na Dida.
Nadhani kwetu sisi watu wa taarabu ni nzuri zaidi kwa sababu ni moja ya promotion yetu. Naona mambo yatakuwa mazuri zaidi Wasafi kwa ajili ya taarabu.
Ila wewe ni msanii mkongwe wa burudani hususan kwenye upande wa muziki wa taarab na umekuwepo kwa muda mrefu sana kwenye industry, na najua Dida ushawahi kufanya naye kazi mbili tatu. Unaweza ukamzungumziaje Dida? Ni mtu wa aina gani?
Dida mwenzetu na ameshatupromote sana, tumefanya naye matamasha ya taarabu sana alipokuwa kule alipokuweko. Kwa hiyo na hakika hatotuangusha.
Ni jembe kweli kweli.
Vijembe kwa kwenda mbele. Manake Dida kaanza zamani haya mambo anayajua. Bahari tangu iko Buguruni mpaka leo iko Mikocheni. Kwa hiyo mambo yote haya anayajua. Maana ukimwambia mke mwenzio nitakukera zaidi, anajua kama utazidisha mambo huku.
Ushauri wako kwa Dida na wenzie katika kipindi chao, ungependa wafanye kitu gani na gani na walete mabadiliko gani kwenye industry?
Tunacholilia sana sisi watu wa taarabu, hatulilii kipindi. Vipindi kwenye maredio viko vingi, na wakati mwingine mara nyingi vipindi vya taarabu kwenye redio inakuwa wiki mara moja. Kwa hivyo vitu vinatumiza sana. Sisi tunacholilia watu wa taarabu, taarabu yetu inazunguka kama inavyozunguka Bongo Flava. Hicho ndio tunachokitaka. Lakini sio kipindi maalumu, oh, taarabu nyimbo ya Khadija Kopa, sijui nyimbo ya Thabiti Abduli, sijui nyimbo tatu. Hicho tunataka taarabu yetu izunguke kama inavyozunguka Bongo Flava na hip hop na singeli mnavyoizungusha. Kwenye kila kipindi ikitua Bongo Flava taarabu tatu, Bongo Flava tatu. Ndicho ndo tunachokililia. Hatulilii kipindi sisi, tunalilia taarabu yetu izunguke, ijulikane, nyimbo zisikilikane.
Oh, kwa maana hiyo upungufu wa vipindi vya taarab nchini ni moja kati ya chanzo kilichosababisha taarab kuanguka, sio?
Kwa kwenye vipindi vyao hao wanatia na nyimbo za taarabu. Unajua sisi wapenda taarabu, vipindi vingine wala hatusikilizi kwa sababu tunajua hatumo, kama hatumo vile. Kwa hiyo tunakuwa hata muda wa kusikiza unakuwa huna. Lakini ukiwa kipindi unajua na kipindi hichi hata taarabu mbili tatu zinapigwa, hata wale wapenzi wetu sisi wa taarabu watakuwa wanasikiliza, unazidi kuvuta watu. Unajua taarabu inavuta watu sana kwenye nani. Kuna maredio mengine yamepata sifa kwa sababu ya kupiga taarabu tu. Upo. Kwa hiyo sisi tunachokitaka, ninavyoomba watu wa kwenye vipindi, basi na sisi mnatuingiza ingiza umo kwenye vipindi vyenu, na mkifanya matamasha wao sio mnamchukua taarabu mtu mmoja, mnachukua watu wa taarabu mnawachanganya na Bongo Flava na wao, na huu ni sanaa, hii ni sanaa.
Ila inasemekana asilimia kubwa ya wasanii wa taarab hawana pesa, yaani taarab imeshuka thamani, haingizi pesa, hawatengenezi hela kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Unaweza kuwashauri nini kwa wasanii waliokata tamaa?
Watu wa media mkumbuke kama watu wa taarabu uwezo wao sio mkubwa. Wakati mwingine unavyomuita mtu kwenye kuja kwenye promotion, pengine hata nauli hana. Kwa hiyo na nyinyi mtizame njia za kuwavuta hawa wasanii ili mpate nao mahojiano na nini. Usimwite tu mtu hivi kavukavu, basi mwe angalau na mafuta, mtu atafute pikipiki akimbie aje atoe habari zake. Kuna wengine ambao mtu kama mimi ukiniita, mimi nitajitahidi mwenyewe, hata kukopa nitakopa, nitakwenda kesho nitarudisha. Lakini kuna wengine hawawezi, hawana uwezo huo. Kwa hiyo mnapowahitaji watafutieni japo mafuta waje. Usifikiri wakati mwingine wanaringa, hawana, mtu anakaa Mbagala, hana nauli ya kufika mpaka hapa. Hapa sijui unaunganisha mabasi mangapi hapa. Unaona? Kwa hiyo mufanye na utaratibu wa kuwavuta wale watu wawe karibu na nyie, kama mlivyofanya utaratibu wa kuwavuta watu wa Singeli wakawa karibu na nyie.
Refresh.